Ni siku kadhaa zimepita baada ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kukamatwa katika ofisi za kanda ya Nyasa, akiwemo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu, katibu mkuu John Mnyika na mwenyekiti wa kanda Joseph Mbilinyi siku ya tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024. Tukio hilo lilikuja kuelekea maadhimisho ya siku ya vijana duniani ambapo viongozi hao wa Chadema kupitia baraza la vijana Chadema Bavicha waliungana na vijana ili kuadhimisha siku ya vijana duniani. Mkurugenzi wa itifaki na mawasiliano John Mrema alithibitisha kutokea kwa tukio hilo la kukamatwa kwa baadhi ya viongozi na vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Jeshi la polisi pia likatia neno kupitia msemaji wake David Msime ambaye alisema kuwa hawakupinga marufuku kufanyika kwa mikutano ya nje ya hadhara na ya ndani, ili hali mikutano hiyo inafuata matakwa na sheria za nchi. Aidha, viongozi hao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameelezea hisia zao juu ya tukio hilo na kuongeza kuwa watalifikisha mahakamani ili kupata haki zao za msingi ambazo wanahisi kama zilipokonywa. Naungana na mchambuzi wa masuala ya siasa Hamduni Maliseli kuzungumza undani wa tukio hili lililotokea. Kuna hili sakata la Chadema ambalo limetokea hivi karibuni hivi, umelipata?
Nimelipata bila shaka.
Ndiyo, naomba tuanzie hapo siku ya jana ambapo viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameongea na vyombo vya habari, na miongoni mwa jambo ambalo wamezungumza ni kwamba watalifikisha jambo hili mahakamani. Swali langu ni nataka tuanzie hapo. Je, swala hili litaleta solution yoyote kwao?
Swala solution ni swala jingine, lakini wanachokwenda kugombea wao sio solution. Wanachokwenda kugombea wao ni kwamba wamezuiliwa kufanya mkutano na wamepigwa. Na pengine madai mengine ambayo watakuja nayo mbele ya safari, lakini haswa hayo ni miongoni mwa yale ya msingi ambayo yanapeleka mahakamani. Kwa hiyo ikitokea hivyo ni jambo jema tu, na nafikiri ndio utaratibu mzuri sana wa jinsi ya kupeleka malalamiko na kutokuafikiana fulani, lakini vile vile kutaka vyombo vya juu vya serikali vya mahakama au vyenye kuhusika vitoe tafsiri halisi ya kile kilichotokea, kama kilikuwa sahihi au sio sahihi.
Sawa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliwahi kuzungumza na kuweka mapatano na viongozi hawa wa siasa, na miongoni mwa mambo ambayo aliruhusu ni pamoja na au vyama vya siasa kuwa huru kwenye mikusanyiko pamoja na vitu vingine vingi. Tuna ile 4R za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hizi tunaziweka wapi kwa tukio kama hili ambalo limekwisha kutokea?
Zipo mbinu nyingi, falsafa nyingi kwa ajili ya kutatua matatizo. Utaraji kwamba ukiweka falsafa au katia sheria au kategeza kanuni, sio kwamba hakutatokea matatizo. Zinakuwepo hizo kwa ajili ya kutatua matatizo yanayoweza kujitokeza. Kwa hiyo nafikiri kwamba jambo la msingi hiyo resilience kwanza tayari imeshaonekana, kwa sababu walikamatwa watu wakati wa korokoroni, lakini bado kwa falsafa ile ile wameweza kuachiwa, kwamba watu wanaweza kuachiwa hata kama kuna ikhtilafu fulani, halafu ende kuzungumza. Kinachofuata ndio hicho cha kuhoji kwamba resilience ndio hiyo, na kama sio resilience ni kwa nini upande mwingine labda kufanya jambo fulani na kadhalika. Lakini swala kwenda mahakamani ni swala msingi la kuzingatia na wala si swala lenye matatizo, kwa sababu uhuru wa habari na kila mmoja kuwa sawa mbele ya sheria ni jambo ambalo kwanza ni la kikatiba na kadhalika. Kwa hiyo mahakama itaeleza kwa jinsi gani pengine uhuru huo umeingiliwa au na kwa nini watu wamepigwa na wamepigwa kwa msingi gani, kama kweli wamepigwa na kadhalika na kadhalika. Lakini habari ya fuara za rais inaendelea kuwa vile vile, kwa sababu tayari imeshaanza kufanya kazi, kwa sababu wameachiwa watu wale ambao walikamatwa si kwa msingi wa sheria bali kwa msingi wa siasa kwamba waachiwe. Kwa hiyo ni swala la kuangalia mbele ya safari.
Miongoni mwa swali ambalo wananchi wengi wanajiuliza ni kwa nini viongozi walikamatwa pasipokuwa na kosa maalum linaloeleweka. Pengine kwenye siasa hili jambo limekaeje?
Siwezi kulizungumzia kwamba wananchi wengi, kwa sababu hakuna sensa maalum iliyofanyika wala utafiti ulionyesha kwamba wananchi wengi wanajiuliza. Hilo la kwanza. La pili, kwamba hakukuwa na kosa maalum. Sijui kama polisi wamesema hivyo, maana wenyewe wanasema kulikuwa na kosa ndio maana walikamata. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba Pale wanapokwenda mahakamani au pindi watapokuwa maelezo mengi zaidi, tunaweza kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kueleza kwamba kulikuwa wakuwa na kosa, lakini wanapokwenda mahakamani wanatusaidia zaidi samahani kwamba mahakama itaona kwa ushahidi unaoletwa au utakaoletwa, kama itakuwa imekwenda mahakamani, kuonyesha kwamba hakukuwa na kosa maalum. Kuanzia hapo sasa ndio tutasema au tutazungumza kwamba hakukuwa na kosa maalum, kwa nini watu hao walikamatwa.
Nimesema hivyo kwa kwamba watu wengi wanalalamika kwa sababu ukifuatilia kuna maoni kwenye mitandao ya kijamii kufuatia jambo hili, kwa sababu tunaliona jambo hili kwenye vyombo vya habari. Bwana Hamduni Maliseli, na nukuu maneno ya Tundu Lissu, naenda mahakamani kufungua kesi kwanza ya kuvunjiwa mkutano wetu bila sababu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, viongozi na wanachama wetu kupigwa bila sababu. Sababu ya tatu, kukamatwa bila sababu. Nne, kufungwa bila sababu. Tano, uharibifu wa mali na mengine ambayo wanasheria watapendekeza. Sasa ndiyo maana tunasema ya kwamba sisi pia wananchi tunawasikiliza Chadema ya kwamba wao wanasema kosa halikuwapo na hawakuliona kosa sahihi, japo taarifa imetolewa na jeshi la polisi pamoja na msemaji wa jeshi la polisi amezungumza kwamba chanzo kilichopelekewa ni makosa pia kama ambavyo wewe umesema. Tunachojiuliza hasa tukienda kisiasa zaidi, shida kubwa ilikuwa ni nini kwa upande wako wewe? Chadema wana nguvu, pengine wangefanya ule mkusanyiko wa vijana, pengine ungeleta mageuzi gani katika siasa hapa nchini?
Ni vigumu sana kusema hilo kwa sababu mikutano mingi imefanyika na ulikuwa ni mkutano ambao ulikuwa ni mkutano wa ulimwengu mzima, yani kuadhimisha siku ya vijana duniani. Sasa ungeleta matokeo gani? Hilo ni swala nyingine tofauti, kwa sababu si jambo ambalo lilihusu Tanzania peke yake, lilihusu dunia nzima. Pengine tungesema kwamba vijana wote duniani wanapokusanyika katika mkutano kama huu au mikutano kama hii, siku yao ya vijana, ni mambo gani yanajitokeza, pengine ni mambo gani ya mitanziko ambayo yatatuliwa na ni mikakati gani ambayo inakuwa na maana kwa maana ya vijana wa leo na ulimwengu wa leo na siasa za mataifa nakotoka na kadhalika na kadhalika. Lakini suala hili ndio maana nikasema kwamba ni vigumu kusema kulikuwa na kosa na ni vigumu kusema hakuwa na kosa. Upande mmoja umeeleza na upande wa pili ulieleza. Kwa hiyo ni vigumu sana kusema kwamba kosa lipo, kwa sababu si wanasheria. Hili ni swala zaidi linahusu sheria. Likishazungumza swala kwa mahakamani, ni swala la kisheria zaidi ambalo linahitaji ushahidi uletwe na kila upande uonyeshe kwamba kulikuwa na kosa na upande wa pili uonyeshe kwamba hakuwa na kosa lolote, alafu mahakama ile tafsiri yake itie njiani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, masuala ya kwenye mitandao ni vigumu sana kuyazungumzia kwa sababu kuna watu wa aina tatu. Kuna kundi moja la wanaunga mkono pengine CCM, kuna kundi la wanaunga mkono Chadema, kuna wanataaluma, watu ambao ni watu tu huru ambao wanazungumza juu ya jambo hili na pengine kwa hiyo wasiokuwa na upande ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo jambo la mwisho ni kuona mahakama itasema nini baada ya ushahidi kupelekwa, lakini vile vile polisi wameruhusu mikutano mingi imefanyika. Si jukumu lao kuruhusu, labda jukumu lao ni kukataza pindi wanapohisi kwamba kutakuwa na shida. Mbona mikutano mingine walikuwa wajakamata, kwa nini wakamate huu? Kwa sababu hoja haiji kwamba mkutano unazuiliwa, mkutano umezuiliwa. Kwa hiyo kwa nini wameuzuia? Wametoa sababu ambazo zinaweza kuwa sahihi au zisiwe sahihi. Kila upande utavutia upande wake. Ama tukirejea katika habari ya siasa kwamba siasa, hapo ndio tunaweza tukaogelea huko, kwa sababu mimi taaluma yangu ni hiyo, kwamba mimi ni political scientist ambaye naweza kufanya prediction.
Sawa sawa.
Pengine
Pengine sasa kutokana na viongozi wa Chadema kukamatwa ile siku, kuwekwa ndani, kupigwa kama ambavyo wamesema, sasa hii inawarudisha nyuma katika chama chao.
Aliwezi kuwarejesha nyuma kwa watu wenye dhamira ya mapambano ya kisiasa kwa njia za amani.
Hii inaweza kuwa vile vile ni stepping stone, ni mahala pa kuanzia kwenda mbele zaidi. Kwanza katika siasa litakuwa limewapa maneno ya kusema. Tatu, litaweka changamoto kwa watendaji wa serikali ambao wataonekana kama itajengwa vizuri hoja ni kwa jinsi gani wanavyotofautiana na rais kuhusu masuala ya kuvumilia. Wataonekana hawataki kuruhusu uhuru ambao unaruhusiwa kikatiba, lakini unatiliwa nguvu na rais kwa maneno yake kwamba watu wana haki ya kuandamana, wana haki ya kufanya mikutano, wana haki ya kufanya hili na hili, na hakuna tatizo, alimradi tu wasivunje sheria. Lakini upande wa pili linaweza likaja kwamba walivunja sheria, litahitaji uthibitisho kama walivunja sheria ya kukiuka yale ambayo yalikuwa ndani ya makubaliano. Hapa nako kuna mjadala mwingine mkubwa. Kwa hiyo swala hili swala tu la kupigia upatu kuunga au kupinga, hapana. Ni swala la kusikiliza kila upande ukatoa maelezo, na tusipoweza kutafsiri tukaruhusu vyombo ambavyo hata watu wa Chadema na watu wengine wanajua kwamba vyombo hivi vinaweza kutoa tafsiri nzuri zaidi ya jambo hili, na ndio maana wanavikimbilia. Litakapokuja jambo la hukumu, basi tutakuwa tumefikia mwafaka fulani. Lakini tatu ni kwamba pengine kuna maendeleo, kuna mazungumzo mengine yataendelea ya Chadema na CCM, lakini baina ya rais na vyombo vingine, ili kutengeneza murwa wa kile ambacho kinaonekana kuharibika kuweza kutengenezwa na kutengenea.
Sawa, nini mtazamo wako kunapokuwa kuna mivutano kama hii hapa nchini?
Hakuna pahala ambako mtaishi bila mivutano. Mivutano ndio inayotengeneza murwa wa mambo. Hayatengenezwi mambo haya mpaka kuwe na makosa, huyu apate hivi, huyu apate hivi, na yale makosa ndio yanayotengeneza njia ya kutengeneza usahihi wa mambo na kadhalika. Kwa hiyo kutaraji kwamba kutakuwa na nchi ambayo hamzungumzi, hamtofautiani, mnakwenda tu kama mapipa yaliyoporomoka, basi mtakuwa mnakosea, itakuwa ni nchi ya ajabu. Na kwa Tanzania hakujawa na jambo kubwa sana ambalo linaonekana kuzungumzwa. Kosa ni kwamba ilikuwa kamata, kama kweli walipigwa, hayo ni mambo mengine, kwa sababu kukamatwa ni kuna kupigwa ni jambo jingine, lakini kukamatwa, unaweza kukamatwa mtu yeyote bila kujali ni nani, na ukashtakiwa, na yote haya ni masuala ya kisheria. Kwa hiyo swala la kwamba ni jambo la ajabu.
Sawa sawa, asante sana Hamduni Maliseli. La mwisho?
Mwisho ni kwamba lazima tuendelee kuvumiliana, kustahimiliana na tufanye siasa za kistaarabu. Vyombo vya dola lazima vipime maguvu yanayotumika kabla ya kuyatumia, lakini na wale watu wa vyama vya siasa nao waangalie, wachague maneno ya kuongea kwa kutilia maanani mustakabali wa usalama wa taifa letu, sababu si kila mmoja atapenda wanapotaka na si kila mmoja atachukia serikali inavyotaka na si kila mmoja atapenda serikali inavyotaka na kuchukia vyama vya siasa vinavyotaka. Kwa hiyo ni swala la kuvumiliana, lakini kupima matokeo pengine kabla hayajafanyika, kupima matokeo ya kwamba hili linaweza kuzalisha nini kwa faida gani na kadhalika. Hayo ndio mambo ya msingi ya kuzingatia. Tuzingatie sana usalama wa taifa letu, lakini tuzingatie sana uhuru wa watu kujieleza na kufanya, alimradi hujavunja sheria, na kama hata sheria imevunjwa, kuna utaratibu mzuri wa kuweza kukabiliana na hili jambo bila kutengeneza kosa jingine kama ile kupiga na kadhalika na kadhalika.
Asante sana Hamduni Maliseli, tunashukuru sana kwa muda wako.